Kwa jina naitwa Neema Kiswaga, ninafanya kazi Plan International Tanzania kama Head of Influencing. Na hapa nataka kuongelea kuhusiana na kampeni yetu ya Girls Get Equal ambayo imeanzishwa na Plan International Globally kwa lengo hasa la kumkwamua msichana wa kike na kumwezesha kuweza kukabiliana na changamoto za kiuchumi, kisiasa, kijamii, mila na desturi potofu ambazo zinamkandamiza yeye kama kijana kushindwa kuweza kutambua fursa ama kushindwa kuweza kujikwamua na kuweza kupata fursa mbalimbali za maendeleo. Na kupitia kampeni hii ya Girls Get Equal tuna program moja ambayo sisi Plan kama Plan International Tanzania ambayo tumekuwa tukiifanya inaitwa Girls Take Over. Girls Take Over ni kampeni, ni program ambayo inamwezesha kijana hasa wa kike kuweza kupata nafasi ambazo ni nadra sana kwake kukaimu nafasi mbalimbali katika mashirika binafsi, mashirika ya kiserikali, mashirika ya mabalozi mbalimbali pamoja na mashirika ya Umoja wa Mataifa. Hii imeanza mwaka 2018 na mpaka sasa tumeweza kufikia vijana zaidi ya 100 kutoka katika hapa Dar es Salaam, lakini pia katika maeneo mengine ambako Plan inafanya kazi katika program unit area, kwa mfano maeneo ya Mwanza, Geita, Nkasi na maeneo mengine ambako tunakuwa tuna program. Changamoto ni kwamba kwanza, kama unavyojua, changamoto zinazokabili vijana wa kike bado ni nyingi. Kwa hiyo kupitia programu hii inatoa tu chachu ya mabadiliko, lakini bado changamoto zipo ni kubwa. Kwa hiyo sisi kama Plan tunaona pia tuna nafasi ya kuifanya hii programu ikawa kubwa zaidi, kuweza kuongeza namba ya partner ambao tunafanya nao kazi, pia kuweza kuongeza namba ya vijana ambao tunafanya nao kazi, kiwemo pia na serikali, lakini pia kuweza kuongeza namba ya vijana wa kike ambao wata take over position mbalimbali, lakini pia kufanya zoezi hili likawa endelevu, ionekane kwamba kijana wa kike anaweza kupewa fursa yoyote na akaifanya vizuri. Anavyokuwa katika maisha ambayo amekuwa amekuzwa, anaonekana kama ni kijana wa kike, anaonekana kwamba hawezi kwa baadhi ya familia, na pia kuna baadhi ya mila na desturi potofu ambazo zinamrudisha kijana nyuma. Lakini kampeni hii au programu hii inampa nafasi kumchallenge kijana yeye mwenyewe kuona kwamba kumbe ninaweza. Mwanzo anapokuja kupewa hizi position, wengi wanakuwa na hofu, wanakuwa na uoga, wanakuwa na wasiwasi, lakini sisi kama Plan International kabla hajapewa kwenye mafunzo, huwa tunawapa kwenye hizi program, huwa tunawapa nafasi ya mafunzo mbalimbali. Kwa mfano tunawajengea mafunzo ya kujiamini, tunawapa mafunzo ya mambo ya SRH, tunawapa mafunzo mbalimbali ambayo wanawapa fursa wao vijana kuona kwamba wanaweza. Kwa wanapoanza hii program wanakuwa na hiyo hofu, lakini wanapozidi kuendelea nao, nadhani kama mtapata nafasi ya kuongea nao vijana pia mtawasikia, unaona kwamba wamekuwa wame build confidence yao vizuri na kuona kwamba hata sisi pia tunaweza. Kwa hiyo inakuwa ngumu, lakini with the progress wanabadilika na wanaona kwamba kitu ambacho kinawezekana tu.
Kwa majina naitwa Leila Yahya Hiza, ni mhitimu wa kidato cha sita. Kwanza kilichokuwa kinanisitisha na kunitisha kujoin kwenye vitu kama hivi, kwanza nilikuwa na uoga kwamba sikujengewa ule kuweza tangu nilivyokuwa zamani, na kujiunga pia hapa nilipata force like nenda kajaribu ili kwa sababu nilikuwa natafuta sana platform ya kuweza kunijenga mimi, na kwa hiyo nilivyoona Plan International wanatoa hii opportunity ya Girls Take Over siku 6, nikaona nijaribu ili kujitengeneza mimi mwenyewe na nachotaka kuwa baadaye. Kwa ninachotaka kuambia sasa watoto wa kike watumie sana vizuri sana mitandao ya kijamii, kwa sababu mitandao ya kijamii kuna information zote utakazozitaka, information nzuri na information mbaya zote utazikuta kwenye mitandao ya kijamii. So ukiweza kutumia mitandao ya kijamii kuna fursa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii ambazo watu maybe tuseme hawazifuatilii ama hawazioni kwa sababu labda sio kitu wanachokitafuta kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mimi naweza nikasema mitandao yangu ya kijamii naitumia vizuri sana kutafuta fursa mbalimbali ambazo zinaweza kunijenga mimi kama mtoto wa kike. Ndo hapo nilipoweza kuiona Plan International na kuiona hii theme yao ya Girls Take Over, na nikaona sio vibaya na wala sitopoteza kitu nikijaribu. Ndio maana nikaweza kujaribu na leo hii niko hapa.
Naitwa Dorcas John Kimario. Pata nafasi Plan International kuwa kwenye program ya Girls Take Over ambayo iko kwenye initiative ya Girls Get Equal, ambayo inahusisha wasichana kuchukua nafasi mbalimbali za uongozi Na mimi nilipata nafasi ya kuchukua nafasi ya balozi wa Umoja wa Ulaya Tanzania na Afrika Mashariki. Kwenye nafasi niliyochukua, nimechukua kwa siku moja, nikawa balozi. Nimejifunza uongozi kiujumla, namna maamuzi yanavyofanyika kwenye balozi kubwa kama ile ambayo ina, yani iko nchi nyingi ziko chini yake. Kwa hiyo nimejifunza uongozi, maamuzi, nimejifunza maamuzi yanavyofanyika, nimejifunza kucommunicate, nimejifunza kuhusu feedback, namna ya mrejesho baada ya kuwasiliana kwenye uongozi mkubwa kama ule. Then kitu cha kwanza nilichojifunza kwenye uongozi kiujumla ni humility. Nimejifunza humility kwa sababu the moment nimeingia kwenye ile ofisi, kitu cha kwanza balozi yani alinipisha kwenye kiti chake. Then akaniambia karibu uwe balozi. Yani kile kitu kwa hiyo kikanifundisha kuwa humble. Ukiwa kiongozi mkubwa unakuwa humble. Yes. Kwa hiyo pia nimejifunza kwamba bado we have a long way to go kwenye masuala ya ujinsia, kwa sababu nafasi nyingi bado, kwa mfano nafasi ile ya viongozi wakubwa bado hakuna representation kubwa ya wanawake.